Mkoi TV.
Mwaka 1968 kwenye mashindano ya Olympic nchini Mexico, mwanariadha Mtanzania John Stephen alitoa somo kubwa sana kutokana na namna alivyomaliza mbio zile. Bwana John alipatwa na tatizo la mguu wakati akikimbia. Hakuweza kuendelea kwa wakati huo. Waliofanikiwa kumaliza wakamaliza. Mshindi akapatikana na akapewa zawadi. Wakati kila mmoja akiamini mashindano yameisha na watu wanaondoka kurudi nyumbani, ghafla kamera zikamuonyesha mtu mmoja bado anakimbia. Alisimama akaendelea kukimbia kwa kujivuta hadi alipomaliza mikimbio yote ya kilomita 42 tokea zile kilomita 19 ambapo ndipo alipopatia tatizo. Waandishi wa habari walipomuuliza kwa nini aliamua kuendelea kukimbia wakati mshindi alishapatikana na kukabidhiwa zawadi, yeye akajibu, nchi yangu haikunituma kuja hapa mbali kiasi hiki, umbali wa zaidi ya kilomita 5,000 kushindwa kumaliza mikimbio, bali nchi yangu imenituma kumaliza mikimbio yote. Mwanariadha yule aliongeza kuwa sikuja hapa kuangalia wenzangu wamemalizaje, nilikuja hapa kuhakikisha mimi namaliza mikimbio yote kwa hali yoyote. Katika maisha kila mtu amekuja hapa duniani kwa kusudi lake. Kila mtu anatakiwa kulitimiza na atalitolea mahesabu. Kulinganisha mafanikio yako au kufeli kwako na mtu mwingine ni kutojua kwa nini upo duniani. Hauwezi kuulaumu mwembe kwa kutotoa machungwa mazuri. Tafuta ni kitu gani umeletewa kufanya, ukifanye kwa juhudi zote. Albert Einstein amewahi sema, kila mtu ana akili, lakini kama utamhukumu samaki kwa uwezo wa kupanda mti, basi ataishi maisha yote akiamini wewe ni mjinga. Usikate tamaa kutimiza ndoto yako hata kama ni ndogo kiasi gani, eti kisa tu kuna mtu au watu wameshafanya kwa ukubwa. Jipime wewe mwenyewe. Tambua unatakiwa kufanya nini, kamilisha unachotakiwa kufanya. Kuna vitu ukimaliza unaweza usipate matokeo makubwa, lakini matokeo utakayoyapata yatakufanya upate nguvu ya kufanya zaidi.
Mkoi TV.